Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, bosi wa polisi kaunti ya Mandera ameweza kufichua taarifa mpya kulingana ni kipi ambacho kiliweza kutokea siku ya jana. Naam, Samuel Mtunga, kamanda wa polisi wa kaunti ya Mandera, ameweza kutoa taarifa kuhusu mlipuko ulioweza kusababisha vifo vya polisi watatu waliokuwa wameweza kushika doria katika hoteli moja huko Mandera. Kwani mtazamaji, imeweza kubainika kwamba mlipuko huo uliweza kulipuka na chanzo hakijaweza kujulikana, ila washukiwa wakuu ni wa Al-Shabaab, ya kwamba huenda kawa ndio walioweza kuhusika kutokana na shambulizi ambalo liliweza kusababisha maafisa wa polisi watatu waliokuwa wameweza kushika doria wameweza kuiaga dunia. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, siku ya jana Mheshimiwa CS Kithure Kindiki aliweza kuahidi ya kwamba wataweza kuanzisha uchunguzi na pia kutumia vifaa vya kivita alivyoweza kuvitoa wiki chache zilizoweza kupita kukabiliana na visa ambavyo vimekuwa katika maeneo ya Wajir pamoja na Mandera. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.